Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, ninakusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo Bwana wetu. Nami leo hii tena ninakukaribisha katika kipindi kizuri ukipendacho cha Jifunze Biblia, Biblia Takatifu. Karibu sana ili tuweze kuendelea. Kumbuka ya kwamba tunalo somo linaitwa Ifahamu Biblia, na katika somo hili tumeendelea. Leo hii ni kipindi cha 10 katika mfululizo wa vipindi ambavyo tumeanza kuvisoma hapa hapa katika TV yetu ya Sibuka TV hata kufikia hivi leo. Tunaendelea na somo letu mada yetu ya muundo wa Biblia, na kumbuka ya kwamba tunapokwenda kuanza tutaanza na Bwana. Na tuombe. Baba Mungu, asante kwa sababu ya neema hii na uweza wako ulio mtakatifu sana. Ninakushukuru tena kwa kunikutanisha na mpenzi mtazamaji wangu wa Sibuka TV iliyopo nchi yote ya Tanzania. Baba wa amani, ninaomba ukapate kuwapo pamoja nasi sasa tunapokwenda kuanza kipindi hiki mpaka tutakapomaliza kwa neema na uweza wako, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini, amen. Mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha tena na tena. Kumbuka ya kwamba naitwa Mchungaji Richard Michael Mmasi, ninapatikana hapa Singida mjini na ninatumika katika kanisa la EAGT Unyinga, na ninapatikana kwa mawasiliano ambayo yako hapo, lakini kwa ajili ya email address ni richardmmasi@yahoo.com, lakini waweza kunipata katika social medias kama Facebook, Instagram, YouTube na TikTok kwa kuandika Mchungaji Richard Mmasi. Waweza kunipata ukaona video nyingi na mbalimbali nzuri ambazo nimekwisha kuzipakilia tayari. Hivyo karibu sana. Katika kipindi kilichopita tuliangalia mada mbalimbali ikiwamo ibada ya sanamu. Hili jambo tuliliangazia kwa makini kabisa, tukasema ya kwamba ibada ya sanamu kwa Kiyunani ni eidolatria, yaani ikimaanisha ya kwamba ni kuabudu mizimu, kuabudu watu au sanamu za kuchonga au kuamini katika mtu yeyote, taasisi au kitu kana kwamba kina mamlaka sawa au zaidi kuliko Mungu na neno lake. Na tuliangazia katika andiko la Kolosai 3 mstari wa 5. Lakini pia tuliangalia uchawi, tukaangalia uchawi kwa Kiyunani tukaona ni farmakeia, ambayo inamaanisha ya kwamba ni ulozi, yani kuloga kwa namna yoyote ile, imani ya kuwasiliana na pepo wachafu ama uganga, kuabudu mashetani na matumizi ya madawa ili kupata ujuzi wa kiroho. Na tuliangazia maandiko ya Kutoka 7 mstari wa 11 na mstari wa 22, lakini pia tukaangazia Kutoka 8:18 na Ufunuo 9:21, na pia tuliangalia Ufunuo 18:23, tukajua Biblia inazungumza nini kwa habari ya uchawi. Lakini pia tuliangalia uadui, tukaona hii ni chuki, kwa Kiyunani ni echthra, yani kali sana, uhasama wa kudhamiria au matendo, yani ni ule uhasama wa kudhamiria au matendo. Lakini pia kuchukia kupita kiasi au uadui, yani hii ndiyo chuki, chukia kupita kiasi, unamchukia mtu yumkini, alafu inakuwa unaleta uadui, unaleta ugomvi. Lakini jambo la tatu tulilojifunza ugomvi. Tukaangalia ugomvi tukaona kwamba ni kutoelewana, na kwa Kiyunani tuliona kwamba inaitwa eris, yani kugombana, uadui, kugombea ukubwa. Wakati mwingine watu wanagombea ukubwa hata wanafikia hali isiyofaa kabisa, hali mbaya, hali hata ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, hali hata ya kutaka kuua wenzao, hali ya kutaka kuwadhuru kwa namna yoyote, hali ya kuwasingizia mambo mbalimbali ya uongo kwa ajili tu ya kugombea ukubwa.
Haya ni mambo ambayo yanaweza yakatokea katika ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo haya tuliyapitia katika kipindi kilichopita, na leo hii tutakwenda kuendelea na matendo ya mwili yaliyobakia. Hivyo ungana pamoja nami hata tutakapomaliza, ndugu mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV. Leo tutakwenda kuangazia kuhusu wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda na ulevi. Haya yote ni matendo ya mwili. Nakumbuka kwamba ninavyozungumza kuhusu muundo wa Biblia, muundo wa Biblia ndivyo Biblia ilivyotengenezwa, kwamba yako matendo ya mwili, lakini yako matendo ya Roho ama au tunda la Roho, na haya yamewekwa bayana kwa ukubwa wake na kwa upana wake, ili kuweza kumfanya mtu wa Mungu kuwa bora, kuwa mtu ambaye anaweza akategemewa, kuwa mtu ambaye anaweza akaangaliwa na jamii kama barua inayosomwa. Yaani kwamba kwa kupitia kuyapinga na kuyakataa matendo haya yote ya mwili na kuambatana katika kuzaa tunda la Roho, tunaweza tukawa barua inayosomwa na barua iliyokuwa njema. Na nakumbuka sisi ni mianga, sisi ni taa inawekwa juu ya kiango ili kila mmoja aweze kuona, aweze kuangaziwa. Na sisi lazima tuweze kuwaonyesha watu kwamba hatuko katika mambo ya kimwili, bali tuko katika mambo ama tunda la Roho, ili kuweza kuwaonyesha. Kwa hiyo muundo wa Biblia umewekwa katika kumwandaa mtu aliye mtakatifu, aliyeitwa ili kuwa mtu bora, mtu asiyekuwa na lawama, mtu asiyekuwa na mawaa, mtu aliye safi mkamilifu, mtu ambaye ana tabia ya Kristo. Na ndio maana tunajiita sisi ni Wakristo. Yaani mimi ni Mkristo, wewe ni Mkristo. Ni kwa sababu gani? Tunaishi kama Kristo alivyoishi. Yaani sisi tunamfuasa Kristo, sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Kristo aliishije, nasi tunaishi katika mtazamo huo huo. Kwa hiyo anayetusoma lazima aseme hakika hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Tutaenda kuendelea na wivu. Nini maana ya wivu? Wivu ni kitu gani? Tunaposema wivu tunamaanisha nini? Fuatana nami. Wivu kwa Kiyunani unaitwa zelos. Zelos. Inamaanisha chuki. Wivu unamaanisha chuki, kuonea wivu mafanikio ya mwingine. Wivu ni kuonea wivu mafanikio ya mwingine. Yumkini mwingine amepanda hatua, amepata mafanikio zaidi, amefaulu mtihani wake kuliko hata wewe, amenunua kiwanja, amejenga nyumba, au amenunua gari, amenunua baskeli, pikipiki, alafu unamuonea wivu. Yaani unatamani asingekuwa hivyo, yaani kwamba asingepata hayo mafanikio. Huo ni wivu. Kama kuna hali ambayo inajitokeza kwako baada ya kumuona mtu kupiga hatua fulani, na hiyo hali ikakusumbua kwa maana ya kusema ya kwamba unajisikia vibaya, huo ni wivu. Huo ni wivu. Lakini tunaweza kutazama katika maandiko haya, Rumi sura ya 13 mstari wa 11 mpaka ule wa 13. Rumi 13 11 mpaka 13, neno la Mungu linasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Paulo anawaandikia Warumi kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Kwamba wakati huo wa karne ya kwanza, wakati ambapo Paulo anaandika waraka huu, kwamba wakati umekwisha kuwadia, si zaidi sasa kwa leo, maana muda unazidi kwenda, kwamba tumekaribia zaidi katika ule muda ambao saa imekwisha kufika kuliko wakati tulipoanza kuamini. 12 neno la Mungu linasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Tuvue matendo ya mwili, matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Tuvae tutoe ama tuzae tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. 13 anasema kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Wivu umetajwa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anatamka matendo ya mwili kadhaa hapa, ikiwa ni pamoja na ulafi, ulevi, ufisadi, uasherati na ugomvi, lakini wivu nao umo. Kwa hiyo wivu ni tendo la mwili kabisa, na hao wote wanayoyafanya haya hakika hawatauona ufalme ule ambao umeandaliwa kwa ajili ya wateule wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamhitaji Bwana ili aweze kutuokoa na kutuwezesha kuacha wivu, maana wivu haumpendezi Mungu, haumpendezi Bwana. Na tena jamii ikituona kwamba tunaoneana wivu, hata kanisani tunaoneana wivu. Hebu imagine mtu wa kanisani kabisa, mpendwa mwenzetu kabisa, amenunua gari, amekuja nalo kanisani, amekuja kumshukuru Mungu na kutoa sadaka ya shukurani. Watu wananuna, wanaumizwa. Kuumizwa huko ni wivu. Hebu nikueleze jambo moja, kwamba baraka za Mungu zinakuja, tena zinakuja kwa zamu. Ni kama tumepanga mstari, foleni kubwa ya watu wanaenda kwenda kupata baraka za Bwana. Leo hii huyu ameshatoka, amechukua tayari baraka za Bwana, na wewe uko kwenye foleni, utapata hizi baraka za Bwana. Mfurahie yule mwenzako ambaye amekwisha kupokea tayari ile neema ama ile zawadi ambayo Mungu amekwisha kuiachilia kwake. Mfurahie, chukuliana naye. Ndio maana maandiko matakatifu yanatuambia kwamba furahini pamoja nao wafurahio, lakini lieni pamoja nao wanaolia. Hii inamaanisha nini? Kwamba ikiwa ni wakati wa kufurahiana, basi tumfurahie Mungu kupitia hao watu ambao Mungu amewabariki. Lakini ikiwa ni mtu anaanguka katika shida, basi tulie pamoja naye. Sio kwamba mtu anapata majanga, anapata hasara, anapata ajali, halafu wewe unafurahia. Huo ni wivu. Wivu, kufurahia kitu kibaya kinapompata mwenzako ni wivu huo, kwa sababu nia yako unataka aanguke, aishe, afilisike, apotee kabisa kwenye ramani ya mafanikio, na hiyo haifai kwa wapendwa. Hayo ni matendo ya mwili, nasi tunapaswa tusimame katika kumpendeza Mungu kwa kuyaacha haya yote, kwa kuacha wivu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaendelea na tendo lingine la mwili ambalo ni hasira. Hasira, nini maana ya hasira? Hasira ni kwa Kiyunani inaitwa thumos. Thumos, yaani hasira kali ambayo inachochea matendo au maneno makali. Bwana Yesu asifiwe. Inayochochea matendo au maneno makali. Hii ndio hasira. Unakuta mtu mwingine anakuambia kabisa, mimi huwaga na hasira, na hasira. Mtu anapata hasira mpaka anatetemeka mwili mzima, anatoka jasho. Hasira. Hayo ni matendo ya mwili, mpendwa. Achana na habari ya hasira. Hayo ni matendo yasiyofaa, ni matendo ya kukupeleka jehanamu ya moto. Hayafai hata kidogo. Hasira haimfai mtakatifu. Sisi tuliokuja kwa Kristo tumebadilishwa, tumefanywa upya, tumetengenezwa upya, tumefinyangwa upya. Ni lazima tuachane na habari ya hasira. Haya ni matendo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na wote wayafanyayo haya hawataingia katika ufalme. Ndivyo Bwana anavyotuambia, ndivyo Roho Mtakatifu Tushuhudia ya kwamba wanaoyafanya haya hawezi kwenda katika zile mbingu ambazo zimeandaliwa na Bwana. Kwa hiyo ninapoweka jambo kama hili wazi, lazima tulielewe na tuliache. Yanapotokea mambo mabaya au yanapotokea mambo ambayo hayakukupendeza pengine kulingana na matarajio yako, wewe kaa kimya, nyamaza kimya. Dawa ya hasira ni kunyamaza kimya. Acha kwanza upepo upite, acha kwanza maji yaliyofurika yapite kwenye mto, alafu yatakapopoa utakuja kuanza kuuliza, jamani, vipi, kulikoni? Ehe, ndugu yangu, mbona yamekuwa haya yote? Lakini kuanza kupaniki na vitu vinavyoinuka hapo kwa hapo, lazima utaangukia kwenye huo hili tanzi la tendo hili la hasira. Yaani kuanza kuhamaki, kuhoji, kufanyaje kwa haraka haraka wakati jambo linapotokea, ni heri ukanyamaza. Dawa ya hasira ni kunyamaza kwanza, alafu kujipa muda. Jipe muda mtumishi, jipe muda, vuta kasi. Hata kama umetendewa kitendo leo, hata unaweza kuvuta hata wiki nzima, si mbaya. Baadaye utakuja kuuliza kwa upole kabisa, na huyo adui ambaye alikuwa amekutega kwa ajili ya kukuletea hiyo hasira ili uweze kumtenda Mungu yumkini dhambi, sasa atakuwa ameshindwa kwa sababu umeacha utulie kwanza. Tena utamuita Bwana, utamwambia Mungu nisaidie. Katika utulivu wako, Mungu nisaidie. Utavuka na utaweza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo hiyo ndio hasira. Hebu naomba tusome Kolosai 3:8. Wakolosai 3:8. Neno la Mungu linasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote. Manini hayo? Hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwanza hasira, ghadhabu. Ghadhabu ni hasira iliyozidi, hiyo ni ghadhabu. Yaani utakuta kama ni kufura, mtu kafura kabisa, ameghadhibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iwekeni hasira na ghadhabu na uovu na matukano. Hasira pia inaleta matukano, ujue imeunganishwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Aha, na matusi pia. Yaani kuna mtu anatamka matusi mpaka unasema amesoma chuo gani huyu? Amezungumza matusi kwa mfululizo na mfuatano namna hii. Tuache haya yote. Haya yote ni hasira, hayampendezi Mungu wala hayapendezi kwenye jamii yoyote. Hasira haipendezi. Bwana Yesu asifiwe. Tena jua lisichwe kabla uchungu haujatoka moyoni mwako. Yaani kama ulighadhibika, ulifanywa na kusababishiwa hasira na uchungu moyoni mwako, lazima uhakikishe kwamba unatengeneza suluhu haraka iwezekanavyo, ili tendo hili lisikung'ang'anie. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka katika matendo yote haya ambayo tunayataja mahali hapa, yaani hata kama uko vizuri kwenye matendo mengine yote, alafu moja likakushika, hilo lililokushika lina uwezo wa kukupeleka jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Linaweza kabisa likakupeleka jehanamu ya moto. Mimi katika kipindi cha mwaka 2006 mpaka 2009 nilikuwa niko nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwa nafanya Bachelor Degree of Commerce, yani BCom. Na katika kusoma moja ya kigezo ambacho nilikishangaa kabisa katika chuo, na nadhani kipo na kinaendelea mpaka hata leo, ni kwamba unaweza ukapata masomo yote A, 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 A kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, lakini somo moja katika masomo yote uliyoyasoma, kozi zile zote, kozi zaidi ya 40, 50 hivi, kozi hizo zote moja ikatokea umefeli, yani F, failure kabisa, una discontinue. Bwana Yesu asifiwe. Yani kwamba una disco, yani kwamba unaachishwa shule.
Unaachishwa kuendelea na masomo kwa sababu umefeli somo moja kabisa. Kwa hiyo ni bora hata angalau ukapata A, B, C, B, A, hapo utafaulu na ufaulu wako utaonyeshwa kabisa. Lakini kama moja ukifeli, yani umeshindwa kabisa, una discontinue. Iwe ukiwa mwaka wa kwanza unaweza ukadiscontinue, iwe mwaka wa pili unaweza ukadiscontinue, au mwaka wa tatu kabla huja ukadiscontinue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hupaswi kufeli katika matendo haya ya mwili yote, maana moja litakufanya udiscontinue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni jambo la muhimu sana kwangu na kwako, na ndio maana hata viongozi wakubwa wa EAGT wakaona ya kwamba inafaa TV iwepo ili tuweze kufundishana kama hapa tunapofundishana, ili tukiisha jua ukweli huu tutakaa mbali na hii hatari. Hii ni hatari, hii ni sawasawa na moto katika petrol station. Katika petrol station moto pale ni hatari. Ndio maana wameweka matangazo mengi, hakuna kuwasha kiberiti, hakuna kuvuta sigara, hakuna kufanya nini pale kwenye petrol station, kwenye kituo cha mafuta ya magari, pale ni hatari. Kwa hiyo hata sisi kusogeleana na haya matendo ya mwili, matendo ya mwili ni hatari, kama kutembea na jiko la mkaa ama kutembea na chemli kwenye petrol station ni hatari vibaya mno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tukae mbali nayo. Nia ya viongozi wetu, nia ya Bwana, nia ya Mfalme Yesu ni kutaka sisi tuweze kueleweshana na kuweza kukaa mbali kabisa na matendo yote ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hasira haimfai mpendwa, hasira haimfai mwana wa Mungu. Haleluya, amen. Kwa hiyo hiyo ni hasira. Naomba tuende tena tendo jingine, fitina. Kuna tendo linaitwa fitina kwenye TV yako, unaona hapo fitina. Kwa Kiyunani ama Kigiriki inaitwa eritheia. Eritheia. Aha, hii inamaanisha kutaka makuu. Fitina ni kutaka makuu. Yaani mtu analeta ufitini, nia na malengo, anataka apate jambo ambalo hata alimstahili. Kwa hiyo inabidi afanye fitina, inabidi afanye afitini kwanza ili aweze kupandishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufitinisha ni tendo la mwili. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Na tunaweza kuangalia katika Korinto wa pili 12:20. Wakorinto wa pili 12:20. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 20, maana nachelea nisije nikawakuta si kama vile nitakavyo kuwakuta, nikaonekana kwenu si kama vile mtakavyo, nisije nikakuta labda fitina na wivu na ghadhabu na ugomvi na masingizio na manong'onezo na majivuno na ghasia. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawaambia Wakorinto hapa kwamba nachelea nisije nikawakuta si kama vile nitakavyo kuwakuta. Yani nisije hapo nikawakuta si kama ninavyotaka kuwakuta, wala mimi nikaja hapo msije mkanikuta si kama mnavyotaka mimi niwe, lakini nikaonekana kwenu si kama vile mtakavyo, nisije nikakuta labda fitina. Fitina haifai, maana fitina katika kanisa ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Fitina katika kanisa, unakuta mtu anachukua maneno anaenda anamwambia mchungaji, maneno ya uongo ya kufitini. Yumkini anamfitini kiongozi mwingine wa kanisa, akitaka hata angalau atolewe kwenye nafasi yake. Au mtu anaenda kwa askofu anamweleza maneno ya fitina juu ya mchungaji mwingine, au anaenda mahali pengine, yumkini hata kwenye secular ama kwenye jamii. Watu wanaenda kwa viongozi wakubwa wakiwasema watu wengine vingine, yani vitu visivyofaa kabisa. Hiyo ni fitina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa imetupasa kuishi kwa upendo Kama upendo upo, fitina hakuna. Na hivyo ndivyo Paulo anavyotaka awakute hawa watu, wala asije akawakuta wana fitina na wivu na ghadhabu na ugomvi na masingizio na manong'onezo na majivuno ama ghasia. Hapana, anachotaka sio hicho. Anachotaka, anataka akute upendo, akute amani, akute fadhili, akute mambo yanayofaa, yanayopendeza watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fitina hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee na tendo lingine la mwili ambalo ni faraka. Faraka. Nini maana ya faraka? Faraka kwa Kiyunani inaitwa dichostasia. Dichostasia. Likiwa lina maana ya kwamba ni kuanzisha mafundisho yaletayo mgawanyiko yasiyoendana na neno la Mungu. Kugombanisha watu, yani faraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni tendo la mwili kabisa lisilofaa. Kufarakanisha watu wanamwabudu Mungu aliye hai, halafu mtu anachepuka pembeni anaanza mafundisho mapya ya kufarakanisha. Kuna mafundisho mengine eti mtu anasema kwamba kuoa mke wa pili, kuoa mke wa tatu, kuoa mke wa nne si mbaya, tena hamna shaka kabisa. Hata kuoa mtu na ndugu yake hamna shaka kabisa, maana hata Yakobo alifanya, alimuoa Raheli, alimuoa Lea, aliwaoa na hata wajakazi wake. Kwa hiyo si mbaya mtu anaanzisha imani hiyo, ni faraka, ni faraka. Maana hii anatuambia kwamba kuanzisha mafundisho yaletayo mgawanyiko yasiyoendana na neno la Mungu, hayaendani na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo lolote ambalo litamtoa mtu kanisani na kwenda kuanzisha kitu kingine ambacho hakiendani na neno la Mungu, hiyo inaitwa faraka. Bwana Yesu asifiwe. Anafarakanisha kundi, anafarakanisha kanisa, anafarakanisha watu wa Mungu. Huyu anafanya matendo ya mwili. Anaweza akajiona kwamba yeye anaishi kibiblia sana. Yeye anaweza akajiona ya kwamba anafanya vizuri sana, anakuza kanisa sana, lakini analeta faraka, na haya ni matendo ya mwili yasiyofaa. Tendo lingine la mwili ni uzushi. Uzushi. Nini maana uzushi? Uzushi kwa Kiyunani inaitwa hairesis. Hairesis. Yani ni kama ile heresy kwa Kiingereza. Heresy. Heresy yani ni mafundisho mapya. Hebu tuangalie maana yake. Heresy yani kanisa kugawanyika katika vikundi vidogo vidogo vilivyojaa ubinafsi na magenge ambayo yanaharibu kabisa umoja wa kanisa. Pale kanisani watu wanaanzisha vikundi vidogo vidogo, vikundi visivyofaa, mpaka mchungaji anapata ugumu wa kusimamia kanisa kwa sababu magenge yametengenezwa, kwa sababu kuna kikundi, kuna timu fulani, kuna timu fulani, timu fulani, yani kama duniani ilivyo. Jambo la kimwili kabisa. Haleluya! Mungu atusaidie kwenye hili, Mungu atusaidie kwenye hili. Uzushi, yani heresies, yani kuanzisha vitu kuanzisha vitu Kanisa kugawanyika katika vikundi vidogo vidogo vilivyojaa ubinafsi na magenge. Sasa ni mbingu ipi tunayokwenda ndugu yangu? Wewe una msimamo tofauti na mchungaji. Mwenye maono ni mchungaji. Naomba niongee tena kwa sauti kubwa. Mwenye maono kwenye kanisa la mahali pamoja ni mchungaji. Mwenye maono kwenye jimbo ni askofu wa jimbo. Mwenye maono kwenye kanda ni askofu wa kanda. Mwenye maono kwenye kanisa taifa ni askofu mkuu. Hivi vipembeni pembeni, haivifai. Huo ni uzushi na kutaka kumega kundi, na hiyo haimpendezi Bwana siku zote, na hautakuwa na baraka ukimega kundi la Bwana. Ukiliharibu kundi la Bwana utalaaniwa.
Bwana Yesu asifiwe. Hutaishi maisha marefu, utakufa yumkini kiroho, utakufa kimwili. Hebu ishi vizuri na baba yako. Nina baba yangu ninayempenda sana, anaitwa Askofu Godwin Clement Shila. Amenilea, ninamheshimu, ninampenda, na yeye anafuatilia vipindi hivi. Ni baraka kwa Bwana. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uzushi haufai. Hebu tuangalie katika kitabu cha Wakolosai, Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korinto, sura ya 11:19. Korinto wa kwanza 11:19. Neno la Mungu linasema, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anazungumza hapa kwamba lazima kuwapo na uzushi kwenu ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu, kwamba pamoja na uzushi wote ambao unaweza kuwa bayana, lakini mwisho wa siku tutawajua walio dhahiri kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba baada ya kutokea mtikisiko, wachungaji huwa tunasema mtikisiko wa kanisa. Ukitokea mtikisiko wa kanisa, akaja mzushi analikata kanisa. Sasa ikiisha kufanyika hayo, sisi tutajua kwamba wale waliokubaliwa ni dhahiri kwetu, kwamba hawa niko nao. Maana wengine ni wepesi, wakipulizwa na uzushi kidogo wanaondoka, wanaenda zao. Lakini wale ambao wanadumu wanasema hapana, ukweli ni huu, baba yetu tutakwenda naye, huyo ndiye anayefaa na atakuwa dhahiri uzushi ukiwapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu tuingie katika husuda. Husuda, nini maana ya husuda? Husuda, husuda kwa Kiyunani ni fitomos, fitonos, yaani kuchukia kwa kutompenda mtu ambaye ana kitu ambacho wewe unakitamani. Naomba nirudie. Husuda ni kuchukia kwa kutompenda mtu ambaye ana kitu ambacho wewe unakitamani. Hali kama hiyo, chuki inapoibuka ya namna hiyo, hiyo ni husuda na haifai kwa mpendwa wa Mungu. Mtu yuko kwenye ndoa yake, yuko salama, na anaishi na mke wake, anaishi na mume wake vizuri na wanafurahia maisha. Wewe unawaonea husuda. Husuda yani kitu ambacho unamchukia mtu kwa sababu ya ana kitu ambacho wewe huna na unakitamani. Husuda haipaswi kwa mpendwa yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ni jambo la kimwili na halifai kwa watakatifu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo husuda kwa Mkristo iwe mwiko, iwe mwiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tutaingia kwenye tendo lingine la mwili linaloitwa ulevi. Ulevi. Ulevi ni kitu gani? Kwa Kiyunani methe. Methe. Yaani mtu kudhoofisha akili yake au kudhoofisha ustahimivu wa mwili kwa kunywa pombe. Yaani unadhoofisha akili yako kwa kunywa pombe ama kwa kutumia madawa ya kulevya ama kwa kutumia namna yoyote ya kujidunga, kunywa au kunusa. Wengine wananusa hata petrol. Huo ni ulevi. Unafubaza akili. Bwana Yesu asifiwe. Unadhoofisha akili na kudhoofisha usahimivu wa mwili.
Mwili unakuwa umechoka, umelegea. Ndio maana unakuta mlevi anapepesuka, anapepesuka. Mlevi akili yake haifanyi kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuzungumzie kidogo kuhusu ulevi ili uweze kuona ni kitu kisichofaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Fuatana na mimi. Maandiko yana ilani nyingi juu ya kunywa kileo. Yaani kunywa kileo, kitu cha kukulevya wewe. Maandiko matakatifu yanakataza. Haya yote unayoyaona hapa yanakataza. Walawi 10:9, Hesabu 6:1-3, Kumbukumbu 29:6, Waamuzi 13:4, 7 na 14, yote yanakataza ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Hesabu kwa ajili ya muda. Nitaenda kusoma kitabu cha Hesabu 6:1-3. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na watu wa Israeli uwaambie, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana, atajitenga na divai na vileo. Hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala usinywe maji yoyote ya mzabibu, wala asile zabibu mbichi wala zilizokauka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Hesabu 6 anatuambia ya kwamba ikiwa tunataka tuwe wanadhiri wa Mungu, mnadhiri wa Mungu, lazima tuache kulewa, tuache pombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ni mnadhiri wa Mungu, wewe uliyemwamini Yesu ni mnadhiri wa Mungu kuyafanya mapenzi yake. Umejitoa kikamilifu kumtumikia. Kama wewe umeokolewa na hutaki kumtumikia Mungu katika eneo lako, maana hata kama wewe unafanya biashara unamtumikia Mungu kupitia ile huduma unayoifanya. Kama ikiwa una huduma ya duka, una huduma ya shule, unatoa elimu katika kumtumikia Mungu, kuelimisha jamii. Kama ni hospitali, unawahudumia wagonjwa katika kumtumikia Mungu. Yaani katika sekta yoyote utakapokuwa, ikiwa ni mfanyakazi wa serikali, ikiwa hao pia ni watumishi wa Mungu, ni wanadhiri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri kwamba utumishi ni kuwa mchungaji peke yake ama kuwa mwinjilisti peke yake. Hapana. Unaweza ukaona unafanya biashara, unafanya kazi, unafanya huduma mbalimbali katika kumtumikia Mungu, maana hayo yote unayoyafanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utajitenga na divai na kileo. Hii ni Agano la Kale. Lakini pia tuangalie Waamuzi, tuweze kuona nadhiri zingine. Waamuzi sura ya 13 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, basi sasa jihadhari, jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wazazi wake na Samson. Bwana Yesu asifiwe. Wanapewa maelekezi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba tukianzia mstari ule wa pili tunaambiwa palikuwa na mtu mmoja wa Sora, jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa. Bwana Yesu asifiwe. Na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Na malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa uzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Bwana Yesu asifiwe. Mke wa Manoa anaelezwa haya. Kwa hiyo ina maana ulevi sio jambo jema, haufai kwa Mkristo kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 anasema, lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 unasema asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo.
Samsoni anaenda kuzaliwa, na Samsoni tumeona habari zake kwamba ni mtu aliyekuwa na nguvu nyingi na aliwapiga Wafilisti wengi kuliko namna yoyote ambayo imewahi kutokea katika kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kuweza kufanya kitu na Mungu lazima uache ulevi. Hii ni katika Agano la Kale, lakini tunaona tena maandiko mengine mengi ambayo yanazungumza kuhusu ulevi, kuhusu kuacha ulevi, kuhusu kuacha kunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome Mithali kwa ajili ya muda. Mithali sura ya 21. 21. Neno la Mungu linasema, mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mvinyo na kufanya uwe na dhihaka, uwe na dharau, uwe na jeuri, uwe na kiburi. Lakini pia huleta ugomvi, ngumi nyingi zinapiganwa baa. Na hata kwenye familia huku unakuta baba anapigana na mke wake, ni kwa sababu amelewa, amekuja huko yuko anapigana na mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa kwamba akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Hutaweza kuwa na hekima ukiwa mlevi, ukiwa umekunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuangalie Mithali 31 mstari wa 4. Inasema, Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasema kwa msisitizo, Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme. Hivi wewe ni mfalme? Wewe ni mfalme? Wewe ni mfalme, na kunywa mvinyo hakukufai. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome 6. Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea. Yaani huyu ambaye hana mbele wala nyuma, mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini. Wewe ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mfalme. Hebu tusome Ufunuo 5, 5, 9 na 10. Ufunuo 5:9. Neno la Mungu linasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kifo cha Yesu, yani kuchinjwa pale msalabani kwa Yesu, alitununua sisi watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, na kila jamaa na kila taifa, hata taifa la Tanzania alitununua. Ndio maana mpaka leo Tanzania wapo watu waliookoka, mimi nikiwa mmojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Aha, mstari wa 10 unasema, ukawafanya kuwa ufalme, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Wewe ni mfalme. Kunywa pombe hakukufai wewe, kunywa pombe hakukufai mpendwa. Haleluya. Na maandiko mengine haya hapo yote ukiyasoma, basi yatakuweka katika nafasi ambayo wewe utakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kile Mungu anachowaamuru wa Kristo juu ya kileo ni wajizuie na ulevi, wajizuie na ulevi, waachane na ulevi. Waefeso 5:18 nasemaje? Waefeso 5:18, neno la Mungu linasema, tena tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Msilewe kwa mvinyo, mjazwe Roho Mtakatifu. Ndio maana mara nyingi tumefanya ibada za watu kujazwa Roho Mtakatifu. Ukijazwa Roho Mtakatifu utamheshimu Mungu, utamtii Mungu, utafanya utumishi ulio mwema na utaishi maisha ya Ukristo kwa ulaini. Hautakuwa na ugumu. Kama vile mtu anavyolewa pombe, wewe lewa, yani jaa Roho Mtakatifu katika namna hiyo. Yani kila kitu ukiona ya kwamba kiko katika hali ya Bwana. Maana yule mtu anaona kila kitu kiko kipombe pombe, kila kitu kiko kipombe pombe. Wewe ona kila kitu kiko katika Roho wa Bwana, kila kitu ni kichema, kila kitu kinaangalia kumtukuza na kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wanakatazwa kuachilia miili yao itawaliwe na vitu vinginevyo. Wakristo tunakatazwa. Lakini pia Biblia inakataza ulevi na athari zake. Biblia inakataza ulevi na athari zake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Mithali 23. Mithali 23. Neno la Mungu linasema 29. Ni nani apigae yowe? Ni nani apigae yowe? Ni nani aliae ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Unamjua, ni mlevi huyo. Bwana Yesu asifiwe. Macho mekundu, jeraha za ajabu ajabu. Tena ulevi mmoja wa gongo, ulevi wa gongo. Yaani mtu ambaye anakunywa gongo huwa anapata majeraha ya usoni. Ya usoni, yaani akianguka huwa anaangukia kichwa. Hiyo pombe nimeishangaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mwenye jeraha zisizo na sababu, ni nani aliye na macho mekundu? Macho yamekuwa mekundu. Ni wale wakao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Usitamanie mvinyo iwapo ni nyekundu. Watu wanatamani, yani wanaitamania mvinyo nyekundu. Itiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu, mwisho wake huuma kama nyoka, huchoma kama fira. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia neno hili kwamba mwisho wake huuma kama nyoka, huchoma kama fira, ikabidi nifuatilie neno hili fira, maana yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Katika kamusi ya Kiswahili tuki, fira ni nyoka wa rangi ya kijivujivu asiyeuma bali hutema mate ya sumu, yani wanamuita swila. Swila. Kwa hiyo swila, fira au kobra kwa Kiingereza, ndivyo kama unavyomuona sasa. Sumu, yani mwisho wake huuma kama nyoka na huchoma kama fira. Yani pombe ni kama wanyama walio hatari, maana hata kila mtu anasisimuka hapo kuona namna hiyo. Sasa swila ama fira ama kobra ana tabia zipi? Maana picha hizi nimezitoa kwenye wildlifetanzania.co.tz, wanyamapori katika Tanzania kwenye tovuti yao. Aha. Kwa hiyo sumu ya kobra au fira au swira ina sifa zipi ama inafanya mambo gani ambayo pengine lazima tuweze kuiepuka? Maana imetolewa mfano katika maandiko matakatifu kwamba mwisho wake huuma kama nyoka, huchoma kama fira. Sumu hii ikoje? Sumu ya swila huathiri kwa haraka mfumo wa neva. Huwa inaathiri kwa haraka mfumo wa neva. Lakini ukweli mwingine ni kwamba dalili zinazoweza kuonekana kwa mtu aliyeumwa na fira ama swira ama kobra ni hizi zifuatazo. Dalili ya kwanza ni kuwa na tatizo la kuona. Yaani kwanza akisha kuuma au akisha kupiga ile sumu yake hauoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ugumu wa kumeza, unashindwa kumeza. Sasa hata kama ilikuwa ni dawa, umeze dawa, unashindwa kumeza.
Kuna kuja ugumu hapa kwenye koo. Lakini pia ugumu wa kuzungumza, unashindwa hata kusema. Lakini pia kwa dalili ambazo zinaonekana kwa huyu mtu aliyepata sumu ya fira ni udhaifu wa misuli ya mifupa. Yaani misuli iliyoko kwenye mifupa, kama kwenye mikono ni mfupa huu, misuli yake inakuwa dhaifu. Misuli ya kwenye miguu inakuwa dhaifu. Misuli ya kwenye shingo, maana ya kwenye shingo pia kuna mfupa, inakuwa dhaifu. Unakuwa umedhoofika. Lakini dalili nyingine ni kushindwa kupumua, unaanza kushindwa kupumua. Kutapika, unatapika. Lakini sumu kwenye macho husababisha upofu, maana swira huwa pia anatema mate. Sasa ile sumu ikikurukia inakusababishia upofu. Sasa haya yote ni mambo ambayo yanaweza yakakupata kama ukiwa unakunywa pombe. Ukinywa zile Keivanti, konyagi, bia, sijui makorokoro gani kwa majina yake, yote hayo unapoyanywa unakuwa kama vile mtu aliyeng'atwa na nini? Na swira ama swila, aliyeng'atwa na kobra, aliyepigwa sumu ya ajabu. Na hii itakusababisha kuwa na tatizo la kuona. Ina maana hutaona kiroho, hutaona. Ugumu wa kumeza, hutaweza kupokea mafundisho tena, utashindwa kusikiza mafundisho ya Bwana ambayo yanakufundisha. Lakini utakuwa na ugumu wa kuzungumza, huwezi kuhubiri tena, huwezi kusema habari njema za Mungu, maana ni mlevi. Ile sumu ya fira imekupiga na imekuharibu, imekusababishia yote haya. Lakini udhaifu wa misuli na mifupa, hutaweza kutembea kwa ajili ya kuipeleka habari njema. Kushindwa kupumua, hapo hali ni mbaya, hali ni hatari. Lakini kutapika ni kwamba hata yale mafundisho yote uliyoyapata, yale yote uliyoyapokea, unayatapika. Bwana Yesu asifiwe. Ni sumu ya hatari, maana neno hili limezungumzwa kwenye Biblia, linatupa picha ya kuweza kuona madhaifu yote ambayo yanaweza kujitokeza kama ya kupigwa ama ya kugongwa ama ya kutemewa sumu ya fira. Bwana Yesu asifiwe. Na kulingana na chuo kikuu cha Michigan, kwenye mtandao hiyo nimechukua, dalili hizi zote hujitokeza kati ya dakika 30. Dakika 30 tu haya yote yameshajitokeza. Haya mambo yote, mambo 7 yamekwisha kujitokeza. Alafu baada ya dakika 30 hizi kifo, unakufa kabisa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pombe ni mbaya, pombe haifai, pombe haifai, ni kama sumu ya huyu mnyama asiyefaa, mnyama wa hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pombe haifai kwa Mkristo, ina madhara mengi. Acha pombe upate kwenda mbinguni. Hebu tuangalie katika Korinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 6. Tuweze kuona neno hili la uzima. 6:9 mpaka 11. Neno la Mungu linasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala walevi, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari nikiusomaga huu wa Korinto wa kwanza 6, mstari wa 11, huo unanigusa sana. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, yani mlikuwa walevi, na mimi pia nimewahi kuzipiga hizo sana, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa. Baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikaoshwa, nikatakaswa, nikahesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo, na katika Roho wa Mungu wetu. Na kutokea hapo sijanywa tena, sijanywa tena.
Na ni kwa sababu nilioshwa, ni kwa sababu nilitakaswa, ni kwa sababu nilihesabiwa haki na nikatambua hilo. Wewe ambaye umeoshwa, umetakaswa, umehesabiwa haki, lakini bado hujatoka huko, toka leo, jitambue, jirudi, acha na hicho kitu. Ni kama sumu ya fira. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama sumu ya swila, ni kama sumu ya cobra snake. Kwa hiyo lazima tujiepushe naye, tujiepushe na hiyo pombe. Pombe haiwafai watakatifu, pombe haiwafai wafalme. Sisi ni wafalme baada ya kununuliwa na damu ya thamani iliyomwagika pale Kalvari Golgotha na Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi ni wafalme na makuhani, hufai wewe kunywa pombe. Sisi ni wanadhiri wa Mungu, hatupaswi kabisa kuendelea kuendekeza masuala ya pombe. Sasa hivi yumkini hata wapendwa eti na wenyewe wanakunywa pombe. Ni ajabu, wanapiga. Hiyo ni sumu ya nyoka wa hatari, swira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Sibuka TV, acha kabisa pombe. Nimezungumza kwa mapana, nia na malengo ni kutaka tutoke katika matendo haya ya mwili. Kumbuka kwamba tumeangazia matendo ya mwili ambayo ni wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, na tumemalizia na ulevi. Tena tumeumalizia ulevi kwa kina kabisa, ili mimi na wewe tuweze kukumbushana na kuhamasishana mpaka pale ambapo tutakwenda kwa Baba yetu. Tutakwenda kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tutakwenda kumlaki pale mawinguni mpaka ile siku ya mwisho ambapo Bwana atakuja na mwaliko mkubwa na sisi tuweze kuwa sehemu yake. Matendo haya yote, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda na ulevi, hayapaswi kuwapo kabisa ndani ya maisha yetu, maana sisi tumekombolewa, tumeokolewa kwa thamani ya uhai wa mtu, kwa thamani yake yeye Mungu mwenyewe kujifanya mwili na kuja kujitokeza kwetu na kufa kwa ajili yetu. Ukombozi huu hakuna awezaye kufanya, hakuna awezaye kufanya. Huu uliofanyika ni wa pekee, maana Yesu Kristo hakuwa na dhambi hata moja, lakini kwa ajili ya dhambi zetu alikubali kufa, alikubali kuuawa, alikubali kuzichukua dhambi zetu zote na mapungufu yetu yote na udhaifu wetu wote, ili sisi tuweze kwenda kwake kwenye ule mwaliko aliotualika. Amua hivi leo kuchagua tunda la Roho na kuachana na matendo ya mwili, ili uwe salama katika maisha yako yote. Ulikuwa nami Mchungaji Richard Michael Mmasi, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Unyinga, inapatikana hapa Singida Manispaa. Tunamtumikia Mungu hapa. Hebu endelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinaendelea katika channel yetu pendwa ya Sibuka TV, habari njema kwa wote. Na sasa tunapokwenda kuhitimisha, nikukumbushe kwamba kipo chuo kizuri kinapatikana kule Kongwa, Dodoma. Unaweza kujiunga na hicho chuo. Waweza kupiga namba ambazo zinapatikana hapo ikiwa wewe ni mchungaji ama mtumishi wa Mungu katika nafasi ya uzee wa kanisa na unatamani kwenda kuanza kazi mpya, njoo upate mafunzo ya kupasayo ili uweze kwenda kuanza kazi iliyo njema na umtumikie Mungu ikupasavyo. Mungu wa mbinguni akapate kuendelea kukutunza na kukubariki. Na sasa tutakwenda kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Baba Mungu, asante kwa sababu ya neema hii ambayo umeifungua kwetu. Asante kwa ajili ya kuwapo pamoja nasi sote. Mfalme mwenye nguvu na uweza, ni wakati ambapo umeenda kuachilia neno lako la uzima kwa ajili ya kuwajenga watoto wako. Umetupitisha katika matendo kadhaa ya mwili. Bwana, ninakuomba ukapate kutuwezesha kuyaacha na kuyakataa yote, ili tuweze kusimama imara katika kukutukuza wewe. Neno hili ambalo liko katika muundo wa Biblia, jinsi ambavyo unatutaka sisi tuwe, Yesu kapate kuendelea kutujalia sisi kuwa kama utakavyo Bwana, katika utukufu wa jina lako kuu. Baba, tumeomba haya yote na kuamini, amen. Mungu wa mbinguni akubariki.